Kile kitoto ni kichawi hatari. Kione vile vile. Yaani ukimuona usoni kama mwema, lakini sio hata mwema. Ni mshirikina balaa kale katoto, ni kachawi kahasidi. Kwa hiyo ndio maana mimi naomba mnifundishe uchawi ili niweze kupambana naye. Na nyie pia mtaweza kulipiza kisasi kwa vile alivyowafanyia.
Kwani wengine hamjali kuhusu wengine, natamani mabaya ya wakute na wajakosea pengine. Inakuwaje binadamu tunashindwa kupendana? Sote ni wamoja, tunashindwaje kuhurumiana? Wewe ukipewa kitunguu mwenzio ana nyanya.
Kuanzia leo hii namfunga Misondo, hata aje mganga wa aina gani kutoka mashariki, kaskazini, magharibi, kote asitokee mganga wa aina yoyote wa kuweza kumfungua Misondo. Na kuanzia leo hii Misondo asipofunguliwa na mtu yoyote arudi kwangu kwa gharama yoyote. Nafunga akili yake, nafunga na mwili wake, asitokee mtu yoyote wa kuweza kumwagua. Na hata kama nitashindwa kuchukua nguvu zake, asiweze tena kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Aendelee kwa mjinga vile vile, maana haiwezekani mwanangu hana kipawa chochote alafu watoto wenzangu wawe na kipawa. Hivyo siwezi kukubali, bora tukose wote.
Mama, vipi kuhusu mimi? Kwa sababu mimi macho yangu bado hajapona. Na amesema mama Misondo ukimrudishia mwanae fahamu zake na mimi atanirudishia macho yangu. Mama, unavyosema Misondo asipone, kwa hiyo na mimi nitabaki vipi nisione tena?
Wala usiogope Cheusi, kama mimi niko hai, hilo halitakaa litokee. Nitahakikisha mwanangu utapona na uweze kuona tena, kwa sababu siwezi kuona mwanangu unapitia mateso hali ya kuwa mimi bado nipo.
Sawa mama, nakuaminia mama yangu.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.
Nimeshindwa Joa. Na hili jambo sio jepesi kama unavyofikiria. Hili jambo ni gumu, ni zito. Unahitaji upate mtu mwenye nguvu zaidi, au muhusika ambaye kafanya jambo hili ndo anaweza kumrudisha kwenye hali yake.
Dasi. Kwa hiyo namuona kabisa mwanangu yupo hapa.
Ndiyo, namuona yupo hapa, ila kumrudisha kwenye mwili wake nimeshindwa.
Da. Kwa nini Sado anamfanyia mwanangu hivi? Kipi kikubwa alichomfanyia?
Odo alichokuwa anakihitaji kwa mwanao ni hizi nguvu zake, na aliamini kama angeweza kufanya hivi angezichukua nguvu zake na akazihamishia kwa mwanae Cheusi, lakini badala yake alishindwa.
Kwa hiyo ndio sababu kumfanya mwanangu kuwa hivi.
Kwani wengine hamjali kuhusu wengine, natamani mabaya ya wakute na wajakosea pengine. Inakuwaje binadamu tunashindwa kupendana? Sote ni wamoja, tunashindwaje kuhurumiana? Wewe ukipewa kitunguu mwenzio ananyanya.
Nini? Kwa hiyo unataka kusema kale katoto ndo kalikuwa kanaosha makombola namna ile?
Ndio. Ukimwona huwezi kumdhania. Ila yule mtoto ni mwanga hadi kapitiliza.
Hapana, mimi haiwezi kuniingia akilini kabisa. Kwa maana hiyo kale katoto ndo kalikuwa kanafanya mambo yote yale?
Haki ya Mungu vile. Yaani hata mkinipa kitabu cha dini niapie, mimi nipo tayari niapie. Au kama nyinyi wachawi mna vitabu vya dini, nipende hata kibuni niapie.
Inawezekanaje mtoto mdogo kama yule akawa na nguvu za kichawi kiasi kile? Na hata kama alijifunza uchawi, ni alijifunza kwa muda gani? Maana kwa umri wake mbona bado mdogo sana kuwa guji kiasi kile? Na ndio maana mimi hata nashindwa kabisa kuamini. Yaani wewe mtoto wewe, na Yesu na jambo lako ile unatafuta tu njia ya kutuingia sisi.
Mama, mimi nadhani hapa tungeenda kumjaribu ili tukajua kama ni kweli ni mzito ama ni mwepesi.
Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.
Wa, kwa hiyo kutoka polisi tutapoa. Yaani kama gari wamelitia mafuta hapo. Amfungua kwanza tuangalie kuna nini.
Nyie semeni hivyo hivyo tu. Ila si mtakapoingia kwenye mikono ya raia wenye hasira kali ndio mtasema. Kumbe wanisikie.
Wa, mbona kama nimpigwa jiwe hapa?
Mimi nimelisikia jiwe. Oa. Mbona kana mimi nimepigwa jiwe mwanangu?
Oh, hapa jamfu sikia.
Misondo,
Kasongo, ina maana unaniona?
ndio nakuona.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anawezaje fanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Amefanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza. Je, huyu ni nani? Huyu ni nani? Je, huyu ni nani? Huyu ni nani? Je, huyu ni nani?
Mwanangu,
Mama,
umepona? Kasongo, asante sana kwa kumsaidia mwanangu. Maana Nilikuwa sijui hata nianzie wapi. Nashukuru sana.
Kasongo, binafsi nakushukuru sana pia. Maana mwanzo sikutegemea wala sikutambua nini hatima maisha yangu. Na sikuwahi kutegemea kama iko siku ningeweza kurudi kwenye mwili wangu tena. Asante sana.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanasajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anawezaje fanya miujiza?
Wewe, mbona umekuja mpaka kwangu? Mume wangu akikukuta je?
Mimi nimekupigia simu zangu nimeona upokee, na pia meseji zangu nikaona ujibu, nikaona nikuletee zawadi.
Naomba uondoke. Usije ukanisababishia mimi matatizo.
Mbona umefunga mlango mchana wote?
Mume wangu bwana. Mimi mwenzako unajua kabisa muoga. Muda wote niko chumbani. Haya, akitokea mtu anaingia kuja kuiba, mimi nikaamua tu nijifungie zangu mlango.
Nini? Nimefikia 75% ya matumizi yangu? Ah, jamani. Ina maana bando langu la wiki limeisha kwa siku moja?
Bro, Chris Bando ni kitonga mno. Yaani ukiwa na laini ya Halotel unajipatia GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Lakini pia usisahau GB 10 hizo hizo zina uwezo wa kudumu kwa muda usiopungua miezi 8. Mimi ninamwamini. Wewe unasubiri nini? Na utaratibu upo hivi, unalipia zeni ndio unaunganishwa. Tena kwa uaminifu mkubwa mno. Na Chris Bando ana namba 4, lakini mimi leo nitakupa namba 2. Na hizo namba ni hizi: 0717 04 80 48. Au utampigia kwa namba nyingine 07 85 73 63 61. Na uhakikishe jina linakuja Christopher Ruhoga.
Mke wangu, kweli Chris Bando ni kitonga mno.
Abdul, kule ninapokaa kodi inakaribia kuisha. Na tulikubaliana mimi nitakuja kukaa hapa na wewe. Kama nakumbuka, nilikwambia siwezi kuishi hapa mpaka watoto waondoke. Na kwa bahati nzuri umeniambia mmoja kishachukuliwa na baba yake. Haya, vipi kuhusu mwingine aliyebakia?
Mchuchu, mbona nashindwa kukuelewa? Ni kwa nini umekazania sana hili jambo? Mimi nilifikiri siku ile nilivyokuelewesha basi umenielewa, lakini naona umezidi kusimamia msimamo huo huo. Hivi ni kipi hasa ambacho nakukera hao watoto kukaa humu? Kwa sababu labda basi ingekuwa ninaishi chumba kimoja, useme ninaishi chumba kimoja na hao watoto na wewe nataka nikulete humu humu. Lakini wale watoto wana chumba chao na sisi tuna chumba chetu. Sasa shida ni nini hapo?
Kwa hiyo wewe huoni shida ni nini hapo? Yaani mimi tena nihangaike kulea watoto ambao sio wangu, sijawazaa, sio ndugu zangu. Yaani sisi wenyewe hatuna watoto. Alafu tuanze kuhangaika na watoto ambao hawatuhusu, mara shule, mara kuumwa, mara sijui nini. Tunapata faida gani hapo? Huu ni muda wetu wa kujiachia kwa sababu hatuna watoto. Na kuna watoto tutafikia, tutakuwa na watoto. Kuna baadhi ya vitu tutashindwa kufanya. Kwa hiyo huu ndio muda wetu wa kujiachia, wa kufanya chochote sebleni, koridoni, wapi. Lakini tukiwa na hii mitoto tutaweza kufanya chochote. Muda wote tutakuwa tunajishtukia humu ndani na tutashindwa kufanya chochote kile.
Na kuna muda mwingine mtu hujisikii kupika. Kwa hiyo tukiwa wawili tunaweza tukatoka sehemu tukajispoil, tukala, tukafanya nini. Lakini ukiwa na hii mitoto ni lazima upike, maana hamwezi mkatoka, maana ishakuwa familia. Kwa hiyo kama nataka mimi nije kuishi hapa, naomba warudishe watoto ulipowatoa.
Kwani wengine hamjali kuhusu wengine, natamani mabaya ya wakute na wajakosea pengine. Inakuwaje binadamu tunashindwa kupendana? Sote ni wamoja, tunashindwaje kuhurumiana? Wewe ukipewa kitunguu mwezio ananyanya. Sasa kwa nini tushishe kuliko kuporana? Hata vitu vyote kwenye dunia viwe vya kwako, havitokuwa na ladha kama utakuwa peke yako.
Unaacha buku mbili najikuta mayele, anayojiamini hapigi kelele. Unaacha buku mbili najikuta mayele. Titi ante ti. Muone unavyokodoa macho, unaangalia kiuno cha babako, utapata lazi. Kwanza njoo nikutume uende dukani ukanichukulie maji, taila. Bwana shangaza ombe. Njoo nikutume uende dukani ukanichukulie maji.
Ndugu yangu, ujue heshima ni kitu cha bure. Na mtu akikuheshimu na wewe muheshimu. Usitake nikuvunjie heshima.
Yaani unavyoongea serious, yani kama una akili, yaani kumbe chizi. Hapo wenyewe nahisi umejinyea. Ndio maana unajikuta mzito kunyanyuka hapo. Hebu njoo bwana hapo ukanichukulie maji chizi wewe. Hi? Unansonya? Hivi unanijua vizuri, umenisahau eh? Umeyasahau makofi na kupigaga? Na hesabu. Moja. Na hesabu tena. Moja. Mbili. Tatu. Sasa ngoja nije nikuoneshe. Nini huko? Niachie bwana, utaniumiza. Umekuaje leo, mbona unatisha?
Na kuheshimu kwa kuwa wewe ni mume wa mama yangu. Kwa maana nyingine, wewe ni kama baba kwangu. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi kukuheshimu. Lakini kama wewe utaanza kuvunja heshima, basi nami sitovumilia. Nitavunja heshima yako. Kwa hiyo basi, naomba uniheshimu nami nikuheshimu, tuheshimiane.
Sasa nimekuelewa.
Uko unahitaji nini babangu?
Usijali, nitaenda mwenyewe baba.
Hapana, usijali. Mimi ni kama mtoto wako. Kwa hiyo niagize tu, mimi nitafuata.
Hapana bwana, usikusumbue, pumzika.
Wewe mkubwa bwana, ujue haipendezi. Wewe nipe tu, mimi nikakuchukulia.
Lakini sio kwa ubaya. Kwani imekuwaje? Bwana, ili zombi inaonekana dishi limekaa sawa. Bado siamini.
Dasi, nimekuita hapa ili unisaidie kumponyesha mwanangu, maana tangia kipindi kile bado haoni. Nimetumia mitishamba mbalimbali lakini bado hajapona, na ndio maana nimekuita wewe ili unisaidie.
Odo, hata kama ningekuwa na uwezo wa kumtibia mwanao, nisingeweza kufanya hivyo. Na yote ni kutokana na uliomfanyia mtoto wa Joa. Kwa hiyo wewe unaumiza watoto wa wenzio, kwa kwako hutaki aumie, au wewe peke yako ndio umezaa kwa uchungu?
Wenzako watoto waliwaokota. Kama unajisikia vibaya kumuona mwanao katika hali hii, hata wenzako wanajisikia hivyo hivyo kwa watoto wao. Na kama unatamani mtoto wako apone ili upate amani, na wenzako wanatamani pia watoto wao wapone ili wawe na amani. Kwa hiyo kama unataka mtoto wako apone na arudi kwenye hali yake, nenda kamponye mtoto wa Joa arudi kwenye hali yake, na yeye wa kwako atakuja kumpona, atakuwa kwenye hali yake. Ili muda ambao unafurahi na mwanao, na yeye pia apate muda wa kufurahi na mwanae. Lakini sio wewe utake kufurahi na mwanao ikiwa mwenzio anaumia na mwanae. Na ukae ukijua chochote unachowafanyia wenzio, kiwe kizuri kiwe kibaya, ni akiba unaweka. Odo, kuna kalma. Hii ni kalma. Na wewe unalipwa hivyo hivyo kama ulivyowafanyia wenzio. Na ndio kama hicho kilichomkuta mwanao. Njia sahihi ya kutoka kwenye hili ni wewe kumponya mtoto wa Joa na Joa aje amponye mwanao.
Ah, kwa hiyo umetumwa na Joa, si ndivyo eh? Sasa kama nyinyi mmeamua kuungana, basi sawa. Ila mimi ni jeshi la mtu mmoja, siogopi dudu wala mende. Na kamwambie huyo aliyokutuma mwanae simtibii, na huyu mwanangu nitampambania mpaka atapona. Wapuuzi nyinyi. Atoka kwangu. Toka kwangu Dasi.
Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.
Wewe, tutasubiria hapa mpaka saa ngapi?
Ah, sasa hivi anatoka. Niaminini mimi. Hii ndio mida yetu ya kutuma kwenda dukani.
Kwa muda wote tusome tu hapa tunamsubiria yeye tu mtu mmoja hapa, si ndio? Yaani kilichobaki sasa mimi nitamfuata kwa huko ndani, maana mimi mtu mzima siwezi nikamwogopa mtoto mdogo kama yule.
We? Hey. Yaani bwana tumsubiri hapa nje. Mkienda mndani mama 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 hata siwaambii chochote. Sio pazuri mle ndani. Bwana tumsubiri hapa hapa nje. Tunaweza kumvizia tukamjaribu kuliko kuingia mle ndani.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo mimi mtu mzima na umri wote nilokuwa nao nikana namuogopa mtoto mdogo kama yule? Hivi unajua nimepitia mambo mangapi kwenye uchawi? Afu nikamwogope ndege mdogo kama yule? Siwezi nikamwogopa kamwe, namfuata huko huko ndani.
Mama, mfuate humo humo ndani. Yaani nenda umfuate humo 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 ndani. Nenda mama, nenda.
Mama!
Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba.